Ninasema hivyo. Basi mwebale ekimwankolie na Ruhanga abongere mugisha gwa bahaye bwabone nange nasema leo folo. Ettaka lyaka ati limpendie kube nalaga paka ate mubitaka. Nimbona bona mwebale kimankole Mukama abongere mugisha.
Amina. Utasema nini kwa wale wakiana ambao walijitolea ili wakuletee vile vitu?
Na mimi nafurahi kwa Mungu tu.
Unafurahi sana na unawaombea kwa Mungu.
Ndiyo.
Sawa basi.
Wabale Mukama, wabale, wabale mukala, wabale.
Niangalie basi, niko natupicha. Ndoko naona kule. Urankunda cyane.
Watazamaji wa City Cobra TV, mimi nasema tena shukrani kwenu nyinyi nyote. Na niki ambacho nilikuwa nacho siku ya leo ni habari ya huzuni ambayo tumeipata Gold Heart. Wakati kulikuwa na mzee tulipomtembelea siku zilizopita, mzee alikuwa na baadhi ya matatizo na baadhi ya shida. Na mzee wakati Gold Heart ilisema leo tuje tumtembelee ili tuweze kutatua miongoni mwa tatizo aliyokuwa nazo, tumemkuta mzee tayari ameshafariki, na chanjo ya kifo chake tumesikia ya kwamba mzee ameweza kufa na njaa na alikuwa na magonjwa ambayo alikuwa anamkumba, basi mzee wetu ameweza kuondoka. Lakini msaada ambayo tulikuwa tumemwandalia kumletea tutaiachia familia, watakuwa wanafanya nini? Watakuwa wanayapokea. Kwa hiyo mzee wetu tunasema Mungu ampokee na mwili wake ipumzike na amani. Ndiyo maana mnahitajika kuweza kupana sadaka zenu mapema iwezekanavyo ili kuiokoa maisha. Gold Heart, we save maisha. Basi Mungu ampokee.
Asubuhi tuliamka, hali yake ilikuwa mbaya sana, mbaya sana kabisa, na nilikajitahidi kwa uwezo wangu, nikaenda kutafuta maji ili nije nimuogeshe, nimpigie na kachakula. Lakini nilipokuwa nikitoka kwenye maji kufika nyumbani, hali yake ilikuwa imezofika sana sana, akiipiganishia uhai wake. Hasa kwangu hofia ikanibana, nikaita majirani na mafamilia waliokuwa kando kando ili waje tusaidiane kwa kumpeleka hospitali. Kwa bahati mbaya tulipofika hospitalini tukakuja tayari ameshafariki.
Watazamaji wapendwa, tuliwaambia kwamba leo ndio siku Gold Heart itakuwa yenye kufanya usambazaji ama ugawaji ya vitu ambavyo wahitajika walikuwa ni vihitaji, sababu wasiojiweza wachaka wameteseka, na wengi wao walikosa mavazi ya kuvaa, wengine walikuwa wamekosa sukari ya kunywa chai, na wengine walikuwa wamekosa nafasi ya kulalia. Na ndio maana Gold Heart Project ambayo ni project inatumika na City Cobra Foundation, leo ndio siku ya kwanza ambayo tunaanza kugawa vitu. Kwa hiyo tunakualika uweze kuangalia gisi tunaangalia hapa wako wanamkuta mzee. Mzee jambo.
Na wewe ante mabere
Atema be. Atema ber. Kwa majina unakuta nani?
Kuma jina Maria Nyamondo.
Jina lako nani? Maria Nyamondo. Kuna baadhi ya vijana ambao walikuwa kutembelea na ukawaelezea shida yao, si vile?
Ndiyo,
Na leo wamekia kutembelea, wanatafuta kupatia kitu kidogo.
ndiyo, mimi nakubali.
Sasa wakati utapokea vile vitu, utasema nini kwa wale wakiana ambao walijitolea ili wakuletee vile vitu?
Na mimi nafurahi kwa Mungu tu.
Unafurahi sana na unawaombea kwa Mungu.
Ndiyo.
Sawa basi, acha tuwaite watu wa Gold Heart mumpatie mzee na vitu ambavyo anavyovihitaji.
Gisi mko mnaangalia watazamaji wapendwa, hapa tuko ndani ya Tambabiniga. Tambabiniga, kuna Tambabiniga Central, kuna Tambabiniga Ruchinga, vile vile watazamaji, na vile vile kuna Tambabiniga Umura. Na process ambayo Gold Heart inafanya wakati ya kumpatia mtu kitu, ana sign, anapana individual number na anakuwa mwenye kusign ili ihakikishiwe ya kwamba amepata msaada wake. Watazamaji wapendwa, hii ndio ugawaji wa kwanza. Kama unataka kujiunga na Gold Heart Project, basi usiwe mwenye kuchelewa. Unakaribishwa sana kujiunga na kundi mzima. Na tunaangalia watazamaji wapendwa, mzee wamempatia nguo ya mikono mrefu kwa sababu ima siku majira inakuwa ngumu, ima siku majira inakuwa ngumu sana, na ndio maana wanampatia nguo, ndio maana wanampatia nguo ya mikono mrefu ile wakati wa baridi mzee ako anajisikia iko free. Na tunaangalia vile vile Gold Heart wamemnunulia mzee. Watazamaji wapendwa wa City Cobra TV ambao mnapenda Gold Heart Project, na mkaangalia kama mzee wamemnunulia godoro, yani matela ya mitoro 10 ili mzee aweze akajisikie vizuri. Mzee siku nyingi alikuwa analala kwenye mkeka wa mpokero, alikuwa analala kubigegere, lakini tunaangalia mzee leo atapata kaunga ni kilo 15, na mzee ameweza kupata sukari kidogo, amepata mafuta kidogo, na tunaangalia anapata godoro hata na manguo. Tunashukuru wa vijana wote wa Gold Heart Project kwa kazi ambayo wanayofanya, sababu ni watoto wa Afrika. Na baadhi ya wasiojiweza ambao Gold Heart iliweza kuwatembelea siku ya leo na kuweza kuwapatia usaidizi wao ni baadhi ya watoto mayatima ambao wanaishi peke yao. Walikuwa hawana mavazi, walikuwa hawana viatu, na walikuwa vile vile hawana na gisi ya kupata gisi ya kucheza, na kukula kwao ilikuwa shida, na ndio maana Gold Heart ikawatembelea. Mtaangalia vizuri, tumewanunulia manguo zaidi ya 20 na kuna viatu, kila mtu ana kiatu ambacho atakuwa mwenye kivaa. Na tuliwaletea Gold Heart ni watu ambao wanapenda watoto wawe na furaha, na ndio maana utaangalia hapa tuliwaletea vyombo vya kuchezesha mambo fulani majue, magame za watoto waweze wakuona wachezechezesha, na timu kubwa yote ya Gold Heart. Acha basi tuongee na yule ambaye kwamba anakuaga kama vile ni kiongozi wa kuchunga mama yatima. Jambo
Jambo sana.
biko ai.
Uko bien?
Mbona tunaleta maboro umeonekana tu unafurahi?
Ndio.
Cheka kwa kadogo. Unacheka.
Ndio.
Wewe nani?
Jeremi.
Jeremie mpako yao.
Hamoti.
Amoti na mimi ndio hakiki. Sasa humu nyumba mnaishi na nani?
Si peke.
Ni peke. Wewe unapigia balo kwako. Na chakula kula mnitosha wapi?
Bon, chakula tu watoto anatupatiaka tu.
Sasa wakati hawa bwana walifikaka wakasema kwa gisi watakia kusaidia. Ulikuwa unadhania ni bongo ama ulijua tu kwa siku watakuyaka?
Liwazaka ni haki tu.
Ulikuwa unajua tu ni haki. Na kwa naomba Mungu asaidie barudie tena.
Ndio.
Sasa leo umewaona wanakuya unawaambia neno gani? Wale wenye walikusaidia ili upate kitu, neno gani utawaambia?
Anafanya bien.
Wanafanya bie. Na hautawaombea hata kwa Mungu.
Mimi nawaombea tu.
Unawaombea wafanye nini?
Mungu awabariki.
Mungu awabariki. Peti biko wapi?
Mzuri.
Empako yawe?
Amuri.
Marosa ushakona amnaonja wa moti tena?
Hakiki.
Arali.
Uni hakiki ni harali.
Hakiki.
Wewe yuwe huyu. Sawa. Peti yangu unasema je ya zawadi wanakupatia.
Eh?
Unasema isono ni mangu.
Apie.
Unafurahi. Sawa. Na unasema
Tunafurahi.
na wewe pia unafurahi. Na unasema
Nafurahi.
unafurahi. Utaanza pendeza mkanisa.
Eh.
Unaingia mkanisa gani?
Eh.
Sawa, biko imeti.
Bien.
Unasema sio unavala ile mangu. Unasema
Mzuri.
watazamaji wa City Cobra TV na watu wa Gold Heart, ukaangalia mtu wakati yuko ndani ya furaha sometimes anakosaka tena maneno ya kusema, na ndio maana mnaangalia watoto wanakosa nini watakao wenye kuzungumza. Wewe ambaye kwamba ulitoa mchango wako ili watoto hawa wafurahi, fahamu ya kwamba jasho yako Mungu atakao wenye kulipa na ngungulu mzima ya maji, sababu umetoa toni na Mungu atakulipa kunguu mzima. Tunasema tena Mungu awabariki, sababu tunaangalia watoto wanapata unga, watoto vile vile watapata sukari, wanawapatia na gisi mtakao epeti mtakao mnacheza na balo, tunaangalia wanawapatia na godoro. Mlikuwa lala mbele wapi?
Mukeka njo ile.
Mlikuwa la kwa kabori ketuko tunawagabulia kwa vitu. Lakini leo mtaanza la kunini?
Kuponje.
Kunini?
Kuponje.
Kuponje. Wewe ni ponje. Sheto tunaita matela.
Lisa nataka ponje.
Sawa sawa, basi tunasema shukrani Gold Heart, we save lives, na Mungu awabariki kwa yote ambayo kwamba unakuwa kufanya. Mbona mbele wakati tulifika turi ya kwanza tuliwakutaka munaishi munyumba moya hivi. Ilikuwa namna gani leo tuwakute hapa hivi?
Ile nyumba ilibomokaka mvula inaanza kuanguka ndani tunahama hapa.
Mvula ndio ilinyeshaka ikabomoka. Mtu akawapatia nyumba.
Mama mwa hivi.
Amumjua. Kama ni gani mkanisa moya wala?
Tunaombea mkanisa moja.
Mnaimbaka. Na ndio maana ule mama naye roho ya Mungu amtembelea akawapatia nyumba. Humu ndio nafasi ambapo watazamaji wapendwa, Gold Heart Project tunasema tena shukrani. Lakini nje ilikuwa nyumba ambayo wale watoto walikuwa wanaishi hamo mbele, kutokana na majira na mazingira gisi ilivyokuwa siku hizi, nyumba ilibomoka na kupatikana mtu mwingine wa moyo mwema alisikilia watoto huruma na akawaweka mahali ambapo watoto watakuwa na usalama. Lakini aliwapatia nyumba, hakuwa mwenye kuwapatia namna gani watakao wenye kula wala namna gani watakao wenye kulala, na wapatia tu nafasi ya kulala na basi akawaachia mikono ya Mungu. Lakini nyinyi watu wa Gold Heart mmewakumbuka na gisi ya kula na mmewakumbuka gisi ya kulala na mmewakumbuka gisi ya kuvaa mavazi. Basi Mungu awabariki na Mungu awe pamoja nanyi. Basi muangalie nafasi ambapo watu walikuwa wanaishi gisi kunavyofanana. Mjiangalie wenyewe na cameraman wetu Jabless Strong akiwaonesha gisi nyumba kujapita hata wiki moja, muangalie gisi nyumba inafanana, muwe na kusikilia watu huruma. Ndio maana mnajiita Gold Heart We Save Maisha. Gold Heart We Save Maisha ni vijana ambao wanakumbuka wenzao, na basi tutazungumza yote haya nyuma si mrefu. Twende basi. Mamangu jambo.
Jambo sana.
Kwa majina anakuita nani?
Mbele sio hapa.
Hii ni kikundi kinaitwa Gold Heart We Save Lives. Unaweza tuelezea baadhi ya mashida ambazo unawahi kutana nazo ndani ya zone yako yenye uko ndani?
Sida mi hakuna na bwana, mi hakuna na kato, na kusaidini hakuna, na sasa miko hivi na watoto mi hati peke yangu.
Sasa wewe mambo ya watoto hivi wapate chakula unafanya je?
Mimi naandaka mpaka mubataka kutafuta hata chakula.
Sasa bwana wako anaenda wapi vile?
Bwana ananikimbia na mimi sijui.
Sasa wewe unalalaka je? Uko nafasi analala?
Nina rako mtu.
Unalala kwa matela wala kwa mkeka?
Hakuna mkamukenka.
Hakuna na mkeka. Unalala chini, ubigegere. Sasa bona watu wa Gold Heart wanasema Wana msaada ambao watakupatia, wakakupatia ile msaada, utasema je?
Nitasema bie.
Utasema bie. Utafurahi, utalia?
Nitafurahi.
Utafurahi.
Nitafurahi.
Sasa sema mkitalinga, Mungu awabariki na muendelee. Unazungumza lugha gani?
Ndio. Niko mtalinga tu.
Ongea mkitalinga basi gisi unasikia furaha.
Ninasema hivyo. Basi mwebale ekimwankolie na Ruhanga abongere mugisha gwa bahayo bwabone. Nange nasema leo foro. Ettaka lyaka atili mpendie kube nalaka paka ati mubitaka. Nimbonabona mwebale kimankole Mukama abongere mugisa.
Amina. Gold Hearts We Save Life ni kikundi ambacho hakibagui rangi wala kabila. Tunawasaidia watu wote, uwe Mnyarwanda, uwe Mnyabwisha, uwe Mkongomani, uwe Murundi, uwe Mtalinga, wala uwe Muhema, wala uwe mjamani sana Bagegere, wala uwe Mgegere, lakini Gold Heart inasaidia watu wote walioko ulimwenguni mzima. Kwa hiyo watazamaji, acha basi tuangalie ni nini ambayo Gold Heart iliandalia huyu mama ambaye anahitaji msaada. Tunahitaji timu kubwa ya City Cobra Foundation iweze ikasogea hapa mbele. Hiyo ni timu kubwa ya Gold Heart ambayo mnaangalia. Gold Heart tuko na gender balance ndani yetu, kuna wanawake, kuna wanaume, kuna wapapa ambao ni wababa wa familia, lakini wanasema wakati yao leo watayatembeza ili kuwasaidia wasiojiweza, sababu wasiojiweza kuna aina nyingi nyingi za wasiojiweza, na tunaangalia hii ni Gold Hearts Project ambayo saa hizi tuko tunawasaidia watu. Mamangu, utapiga mkono tena?
Ndio.
Piga mkono tusikie. Imba kanyimbo ka furaha kama Talinga, wanaimba kaisa Watalinga wanafurahi.
Wabale Mukama, wabale, wabale mukala, wabale.
Sinjo ndi Mubanza. Ni Mubanji. Ni mzee ambaye alikuwa anahitaji msaada wenu, na tunasema vile shukrani kwa watu wote ambao wanapatikana ndani ya kikundi cha Gold Heart We Save Maisha. Mzee jambo.
Jambo sana.
Kama jana nakuta ni mzee wangu.
Mimi niko hapa, niko mzee wenu Ndimubanzi Kiroko.
Jinako nani mzee? Ndi Mubanzi Kiroko. Ndi Mubanzi, una shida gani hapa ambayo itatuma unahitaji msaada?
Na shida ya njara na magumu.
Yala magumu. Unalalaka wapi?
Na nyumba yangu hii ndio hii.
Uko na mkeka wala uko na matela, unalalaka chini?
Mimi nalaga chini.
Chini. Sasa isha kuletea magonjwa fulani fulani.
Hapa mimi nasikia mbavu inauma.
Sasa hii nikasema nikuletee matela wala godoro, utasema nini?
Nasikia mzuri, kwa nalala mzuri.
Kweli? Nikupatie tu niko utasikia mzuri. Nikuletee basi matela. Watazamaji wa City Cobra TV, hapa tulikuwa ndani ya zone ya Tambabiniga Central, lakini vitu ambavyo Gold Hearts Project yani City Cobra Foundation ilikuwa inagabulia wasiojiweza, hatukupita nje ya nyumba, lakini mambo tulikuwa tunayafanya na wakuu viongozi nao walikuwa pamoja nasi, na ndio maana pembeni yangu hapa, acha nizungumze naye. Jambo mzee.
Jambo sana.
Mimi nakuta ni mzee.
Andrew Musanganya.
Wanakuita Ando Musanganya, mzee Musanganya.
Yeah.
Sasa mzee, wewe una poste gani ambayo ama unatumika kama nani ndani ya hii zone?
Mimi natumika kama chairman LC1 Tambabiniga Central.
Cha Imani LC1 Itambabiniga Central. Je, hii kitu ambacho kinafanyika ama hawa watu ambao Gold Heart iko nasaidia, je, ni wasiojiweza kwa uhaki? Na wewe chairman unawafahamu kama ni wasiojiweza?
Ni kweli. Ni kweli kabisa ni wasiojiweza. Huyu mzee tangu zamani iko msiojiweza wanasaidiaga yeye.
Sasa wewe kama vile kiongozi unasema nini kwa hiki kikundi cha Gold Heart kwa kuweza kusaidia wasiojiweza ndani ya selo yako?
Cha kusema kwa kweli hii kikundi inafanya mzuri sana kwa kusaidia wenyewe hawajiwezi. Ni mzuri sana na mimi nafurahi kabisa kuona mnasaidia mtu mwenye hajiwezi. Na kwa hivyo mimi naomba muendelee kabisa na wengine nao wapate usaidizi kama huyu.
Ndio. Ndio. Na je, na kuna wengine type, yani kuna wengine wasiojiweza wa kuzidia watu ambao wanateseka zaidi kuzidia gisi hao wazee wanateseka.
Wako.
Kama shida kama gani na gani na gani nyingine?
Mashida yenye bako nazo bo kuko batu benye banateseka shida zao hawapate usaidizi. Hawapate usaidizi.
Usaidizi wa aina gani?
Usaidizi kama chakula ama mtu nakutana anavaa bure, usaidizi ya nguo, usaidizi tena kama anaweza kupata mfugo, anaweza kupata mfugo ya kumsaidia. Usaidizi ni za mingi, lakini sana sana kupata usaidizi ya kupata chakula.
Gisi wa ndugu yetu wanakuwa viko wanateseka, tunatafuta namna kidogo ya kuwasaidia. Mbo, hatutumike peke yetu, tuko na bandugu yetu wenye walishaka toka hapa, banaenda nje, bale wanatusaidia kidogo kupata namna ya kupata kitu yenye tunaweza hitaji kusaidia mo basiojiweza vetu. Yengine tunasaidia, tunatumika na vijana kuwafundisha na vitu sa vile makazi ya mikono, kufundisha vitu ya kompyuta, videography na vyengine na kadhalika. Ofisi yetu inakuwa pale Bukere, ngambo ya Tere. Tuko na projet yetu yenye inaitwa Gold Heart Project. Ile Gold Heart Project ndani yayo ndio yenye tunatumika mo ile kusaidia wale wasiojiweza. Na mzee naye alikuwa baadhi ya watu wenye tulipasha kusaidia, lakini Mungu akaamua kumchukua mbele ya wakati. So tukasema hatuwezi shimamia pale, hata kama mzee aliondoka, acha tutafute hii kitu kidogo kama vile hii kaunga kidogo na sukari inaweza saidia hata kupata buji kunyumba.
Mimi naongea mbele ya wakaji wote kama Rwasisiri, hakuna msaada yeyote ndipokea kusindikiza mzee, ila tu matibabu. Jana wakati ndifika ku hospitali walinipokea na wakanihudumia na
Naye na Rwasisiri bapige kapicha.
walinishughulikia sana, walishughulikia sana mzee, lakini kwa ajili ya Mwenyezi Mungu, Mwenyezi Mungu anavunaga kwa wakati wake. Mimi nafurahi sana na kikundi cha wa vijana kabisa, vijana wetu, umoja ni nguvu, ni nguvu. Kukuja kwa sherehe ya kusindikiza mzee kabisa, asanteni sana. Angalia mashirika zote zenye nahudumia wenye zinatuhudumia ndani ya wakimbizi, lakini nawe siweze kuwalaumu kwa juu saa zingine sikuwafikia, lakini lazima vyenye vinamfuata vyote niliacha kwa hospitali. Lazima wangejua, wangeshirikiana kuripoti, wakaniunga mkono. Hii uwezo yote vyenye mnaona hapa, machuma manini, kila kitu ilikuwa huwa mkono wa wakaji na upendo wa wakaji, na wabaki na upendo wako kupendana. Tuko pamoja? Lazima Mungu akusaidie na wewe unaonesha chenye uko nacho. Asante, njoo chenye njoo uwezo yetu, na nyinyi wa vijana asanteni kutuunga mkono. Na mahali popote kwenye tutakuwa tunaenda, tutakuwa tuna uweza tutawasaidia. Tutafanya advocacy. Lazima na nyinyi mkoe mnawaunga mkono, au kama kuna msaada yenye inakuja, muungane mikono nao, ndio wenye natambua. Mgumu mnatutembelea mahali hapa. Inaonyesha na kwamba na vya bakora mahali popote kwenye mnatembeaga hapo. Tuko pamoja? Kwa juu mnajua wakati wenye naishi hapa chani, mnajua nje na ndani vya Chakatu settlement. Kwa hivyo sasa na mimi kama Rwasisiri taendelea, mimi napiga mahali popote kwenye nitaweza kupata kama msaada, taendelea mimi naimba nyinyi wawashughulikie. Wapatie kazi kwa juu mko wa vijana. Asanteni sana, tuko pamoja, umoja ni nguvu. Asante.
Mzee, habari zako? Habari zangu sio nzuri sana, ila tu nina ugonjwa wa tumbo. Hata nikipata chakula sikikuli vizuri kwa sababu ya Magonjwa ya ndani ya tumbo ambayo inanitatiza sana.
Nabi kubera igifu.
Okay. None.
Sasa mzee, kisi tulikuwa tumekuahidi, tulikuja tukakwambia mbele kama tutarudi ili tutafutane na kile kidogo ambacho tutapata ili tuje tukusaidie nacho. Sasa kwa sasa tumekuja na ile kidogo tuliyopata ili tukusaidie nacho. Je, unajisikiaje? Nashukuru tena sana kwa sababu mtu anashukuru kwa ile kidogo anayoyapata, na Mungu awazidishie kwa ile moyo wenu wa upendo mnayo kwa kutushughulikia sisi.
Mbega ubu uri mu maboko y'Imana, uri gukorera Imana.
None mzee. Uko salama?
Niko salama.
Okay. Mie bananiita Bisimwa Kagulu Tuse. Niko mfanyakazi wa City Cobra Foundation ku project wanaita Gold Heart Project. Siwe majina yako naitwa nani?
Naitwa Furaha Karangi.
Furaha Karagi. Ulifika Mchaka mwaka gani?
Niko na miaka 5 niko ndani ya chaka.
Uko miaka 5 huko Mchaka. Wakati ulifika Chaka hapa hapa nyofasi walikutuza ama je?
Palinituza hapa Buriti juu ya kuona sina mtoto mwenye atanijengea ndani ya nkambi, ndani ya zone yenye balinitia ndani. Nikaona mvula iko mingi na butoto bulikuwa bungali budogo budogo bwenye buneze nijengea, nikaona kama nende nitafute fasi ya kupanga. Mungu awabariki sana.
Amina.
Sina kinyume niweze wapatia, bali Mungu ye mwenyewe na kazi yenyewe mko nayo aweze kuzidisha, asogeze kungazi ya juu.
Amina.
Asante mingi, patikane kushinda na hii.
Sawa sawa.
Asante.
Habari mkade?
Mzuri.
Uko salama?
Mimi iko. Jina yangu iko Nyato Felicita.
Nyato Felista. Nyato Felista, unaishi hapa na nani?
Mimi naishi hapa tu mi peke tu na watoto karibu 4 hivi.
Naishi wewe peke na watoto ine. Sasa ulifika hapa mkampi mwaka gani?
2008.
Ulifika hapa 2008. Okay. Nilitaka nijue juu upate namna ya kukua.
Mimi nafanyaga tu, mimi nakwenda tu, mimi nakata kirago ile. Kirago pia atakauka nyuma ya mwezi mmoja ndio iko na pia kukauka. Ingine mimi takwenda kwa parjur, mimi tapata, ingine miwezi pata, mimi narudi tu hivi.
Sasa na ingine kunyumba unalaliaka kunini?
Kwa nyumba mimi nalalia tu kirago ile miko nakata hii.
Okay. Aha. Sasa ingine kama unapata mtu mwanataka kusaidia, unaweza kutaka akusaidie na nini sana sana yenye unahitaji zaidi?
Ingine ile mimi nataji zaidi tu kukula. Maisha yangu tu kukula mzuri na kulala tu mzuri.